Kumbukumbu takatifu na ya kudumu ya kifo, amana na maziko ya Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16, ambaye katika mwanga wa Kristo mfufuka kwa wafu tarehe 31 Disemba 2022 muda wa saa 3 na dakika 34 asubuhi, wakati mwaka wa serikali ulipokuwa unaishia, tayari kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa shukrani Te Deum kwa neema na baraka nyingi alizomkirimia mtumishi wake mwaminifu Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16, aliondoka hapa duniani kuelekea kwenye makao ya Baba wa milele. Kanisa zima chini ya uongozi wa Baba Mtakatifu Francisko limemsindikiza Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16 katika safari yake ya kuyaendea maisha na uzima wa milele kwa sala. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 amekuwa ni papa wa 265. Kumbukumbu yake ya kudumu itaendelea kubaki katika sakafu ya moyo wa kanisa na binadamu wote katika ujumla wao. Joseph Aloisius Ratzinger aliyechaguliwa kuliongoza kanisa Katoliki kama halifa wa Mtakatifu Petro tarehe 19 Aprili 2005, alizaliwa tarehe 16 Aprili 1927 huko Markit nchini Ujerumani. Baada ya masomo na majiundo yake ya Kikristo, kiakili na kiutu, akapewa daraja takatifu ya upadre hapo tarehe 29 Juni 1951 wakati wa sherehe ya watakatifu Petro na Paulo, mitume na miamba wa imani. Tangu wakati huo vipaji vyake vilianza kung'ara na kuwa ni kati ya wanataalimungu mahiri waliojipambanua katika miaka 1950 ndani na nje ya Ujerumani. Akabahatika kupata nafasi ya kufundisha vyuo kadhaa vya taalimungu nchini Ujerumani. Katika kipindi cha mwaka 1962 akabahatika kuteuliwa kuwa ni msaidizi binafsi wa Kardinali Joseph Frings na hivyo kushiriki katika maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Tarehe 28 Mei 1977 Mtakatifu Paulo wa Sita akamteua kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Munich na Freising, na tarehe 27 Juni 1977 akateuliwa kuwa kardinali. Hili ni tukio ambalo liliwashangaza watu wengi, kwani askofu mkuu Joseph Ratzinger hakuwa na uzoefu sana katika shughuli za kichungaji kama askofu. Akaliongoza jimbo kuu la Munich na Freising kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1982. Tangu mwaka 1982 hadi mwaka 2005 alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, rais wa Tume ya Taalimungu Kimataifa pamoja na Tume ya Biblia Kimataifa pamoja na dekano wa Baraza la Makardinali. Tarehe 8 Aprili 2005 kama dekano wa makardinali akaongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya mazishi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Tarehe 19 Aprili 2005 akachaguliwa kuwa papa wa 265 akiwa na umri wa miaka 78 na kuchagua kuitwa Benedikto wa 16. Katika hotuba yake ya kwanza kabisa iliyosheheni unyenyekevu mkubwa alisema, baada ya kifo cha Papa Yohane Paulo wa Pili aliyekuwa maarufu sana, makardinali wamemchagua yeye mtu wa kawaida na mfanyakazi katika shamba la Bwana kuwa papa, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo anatambua jinsi ya kuendeleza kazi yake hata kwa kutumia vyombo dhaifu kama yeye. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 akajiweka chini ya sala na maombezi ya watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Tarehe 24 Aprili akaadhimisha ibada ya misa takatifu na kusimikwa rasmi kuwa ni kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki, halifa wa Mtakatifu Petro. Tarehe 7 Mei akasimikwa kuwa ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Roma. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika maisha na utume wake alikazia zaidi imani, matumaini na mapendo, mambo msingi ambayo yangewezesha waamini kujenga na kuimarisha mahusiano na mafungamano yao na Kristo Yesu pamoja na kanisa lake. Akaandika kitabu cha Yesu wa Nazareti ambacho kimesheheni amana na utajiri mkubwa wa maandiko matakatifu, mafundisho sadikifu ya kanisa, maisha ya kiroho pamoja na tema tete katika maisha na utume wa kanisa na tamaduni katika ulimwengu mamboleo. Alijitahidi kukuza na kudumisha majadiliano ya kiekumene na waamini wa kanisa la Kianglikani, majadiliano ya kidini na waamini wa dini mbalimbali, na akaanzisha mchakato wa majadiliano na mapadre wa jumuiya ya Papa Pio wa 10. Ilikuwa ni tarehe 11 Februari 2013, kumbukumbu ya Bikira Maria wa Lourdes sanjari na kumbukumbu ya mkataba wa Laterano, Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16, baada ya makardinali kuwapigia kura wenye heri watatu waliokuwa wanatarajiwa kutangazwa kuwa watakatifu, alipoamua kwa hiari yake mwenyewe kung'atuka kutoka madarakani kutokana na uzee pamoja na kuanza kuzorota kwa afya yake, ili kutoa nafasi kwa kiongozi mwingine kuendeleza dhamana na wajibu wa halifa wa Mtakatifu Petro katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Akatamka rasmi kwamba ninafahamu vyema kwamba ofisi hii kulingana na kiini chake cha kiroho lazima itekelezwe sio tu kwa kutenda na kuzungumza, lakini sio chini ya mateso na maombi, walakini katika ulimwengu mamboleo, chini ya mabadiliko ya haraka na kusumbuliwa na maswali ya umuhimu mkubwa kwa maisha ya imani, ili kuendesha meli ya Mtakatifu Petro na kutangaza Injili, nguvu fulani ya mwili na roho pia ni muhimu, ambayo katika miezi iliyopita imepungua ndani mwangu kwa njia ambayo ninashindwa kutoa kikamilifu huduma niliyokabidhiwa. Lazima nikiri kwamba ilisimamiwa vyema. Kwa hiyo nikifahamu vyema uzito wa kitendo hiki, natangaza kwa uhuru kamili kwamba mimi katika huduma ya askofu wa Roma, halifa wa Mtakatifu Petro, niliyokabidhiwa kwa mikono ya makardinali tarehe 19 Aprili 2005, kujiuzulu ili kuanzia tarehe 28 Februari 2013 saa 8 mchana baraza la jimbo kuu la Roma na baraza la makardinali wawe tayari kuitisha uchaguzi mkuu wa halifa wa Mtakatifu Petro kadri ya nafasi zao. Huu ni wajibu unaofumbatwa katika utekelezaji wa majukumu haya kwa njia ya maadhimisho mbalimbali ya mafundisho ya kanisa, mikutano pamoja na hija za kitaifa na kimataifa. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16, baada ya kutafakari kwa kina, akaona alikuwa anaishiwa nguvu za kuweza kutekeleza majukumu haya kwa ufanisi mkubwa. Hili ni tukio ambalo limeweka historia kubwa katika maisha na utume wa kanisa. Ni kiongozi ambaye amewashangaza sana walimwengu, kwani walidhani kwamba ni mtu aliyekuwa na uchu wa madaraka, lakini ukweli wa mambo utaendelea kushamili katika historia ya maisha na utume wa kanisa. Utashi wa kutaka kuleta mageuzi ndani ya kanisa ni nguvu aliyoionyesha Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Tarehe 27 Februari 2013 akang'atuka kutoka madarakani na kwenda kuishi kwa muda mfupi kwenye ikulu ndogo ya Castel Gandolfo. Kwa wakati ule alisema ataendelea kulisindikiza kanisa katika hija ya maisha na utume wake kwa sala na tafakari, kwa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Huduma hii alitekeleza kule Castel Gandolfo na hatimaye kwenye monasteri ya Mater Ecclesiae. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 ameandika nyaraka za kitume zifuatazo: Deus Caritas Est, yaani Mungu ni upendo, tarehe 25 Disemba 2005; Spe Salvi, yaani matumaini yanayookoa, tarehe 30 Novemba 2007; Caritas in Veritate, yaani ukweli katika upendo, tarehe 29 Juni 2009, na wosia wa kitume ambao hakuumaliza kuandika kama hitimisho la maadhimisho ya mwaka wa imani ni Lumen Fidei, yaani mwanga wa imani. Baada ya maadhimisho ya sinodi mbalimbali, Baba Mtakatifu mstaafu aliandika wosia zifuatazo: Verbum Domini, yaani neno la Mungu; Ecclesia in Medio Oriente, yaani kanisa mashariki ya kati; Sacramentum Caritatis, yaani sakramenti ya upendo; Africae Munus, yaani dhamana ya Afrika. Alitoa huduma ya katekesi wakati wa Jumatano, na katika maisha na utume wake alifanya hija za kitume 24 sehemu mbalimbali za dunia. Mwaka 2010 kwa barua yake binafsi Motu Proprio Ubicumque et Semper akaanzisha Baraza la Kipapa la Uinjilishaji Mpya ili kusaidia mchakato wa uinjilishaji mpya, na Januari 2013 masuala yote ya katekesi yakahamishiwa kwenye baraza hili jipya. Alipambana bila ya kujibakiza kwa ajili ya kulisafisha kanisa dhidi ya kashfa ya nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo na kulitaka kanisa kujikita katika mchakato wa toba na uongofu wa ndani.
Sala na mchakato wa kujitakasa ili kuambata utakatifu wa maisha. Hayati Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16 ni nguli wa taalimungu. Tafakari zake zimekuwa ni chombo ambacho kiko tayari kusaidia mchakato wa kuifahamu imani, tayari kuitangaza na kuishuhudia kwa kuwaongoza wenye matumaini katika kuufikia ukweli mfunuliwa. Kwa ufupi kabisa, Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16 katika maisha na utume wake amehubiri katika kipindi cha miaka 71, ameandika vitabu 66, nyaraka za kitume 3 na wosia wa kitume 4. Machapisho yote haya ameyatolea muhtasari dakika chache kabla ya kufikwa na mauti kwa kusema, Yesu nakupenda. Fadhila za kimungu zinapania kuwasaidia waamini kupambana na changamoto mamboleo kwa kukazia zaidi mambo msingi katika maisha ya Kikristo na hivyo kuendelea kuyaboresha siku kwa siku. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni Padre Agapito Mhando.
Mungu alipopanga ukombozi kusudi kutuosha dhambi hizi, akakubali kwamba ye Mwenyezi afe kifo kibaya kipuuzi. Jini wakamuamba kama mwizi, wakidhania kwamba ameshindwa. Amefufuka Bwana na Mwokozi, kazivunja hila za Lusiferi, katukomboa wana wa Mwenyezi, twaimba ndiyo maana nyimbo nzuri. Mungu akakubali kuonewa, hakuweka wakili kutetewa, nguo bila hiari kavuliwa, kapigwa misumari kazomewa, akabaki kusali kuombea wauaji wapate msamaha. Amefufuka Bwana na Mwokozi, kazivunja hila za Lusiferi, katukomboa wana wa Mwenyezi, twaimba ndiyo maana nyimbo nzuri.
Mungu atufundisha kujitoa, ya wengi maisha kuokoa, na anatukumbusha kupokea yanayotutisha kumwendea, tusije kukatisha njema nia, ili kuyapisha ya dunia.
Amefufuka Bwana na Mwokozi, kazivunja hila za Lusiferi, katukomboa wana wa Mwenyezi, twaimba ndiyo